Akizungumza katika shule ya msingi ya St Thomas Mburi ambapo alifungua rasmi madarasa mawili yaliyojengwa chini ya mpango wa CDF, mbunge huyo alisema juhudi zao za kugawa fedha hizo kulingana na idadi ya watu zimekuwa zikikabiliwa na changamoto haswa maeneo yaliyo na watu wengi.
Hapa tuko katika shule ya msingi ya CCM Mburi, na ni shule ambayo iko katika eneo la wakilishi bunge la Gichugu, na ni shule ambayo moja ya zile ambazo tumefanya kazi ya NGCDF hapa, na wamekuwa na shida ya madarasa.
Alisema fedha hizo husaidia sana kwa mipango ya usalama na elimu, hivyo kuimarisha hali ya maisha ya wananchi. Hali hiyo imechangia wabunge kutaka mgao huo uongezwe ili kuwasaidia wananchi wengi.
Pesa ya NGCDF saa zingine mahala kuna population kubwa kama hapa kwetu huwa haitoshi, na ni vizuri hiyo pesa, na nafuatilia sana iwe inagawa kulingana na wingi wa wanafunzi, wingi wa watu.
Aidha, Githinji alisema Wakenya wengi wanataka pesa zaidi zitengwe ili kupeleka maendeleo zaidi mashinani. Walionufaika na mpango huo wakisifia ufadhili huo.
Furahi sana kwa sababu shule ilikuwa na shida ya madarasa na sasa tumejengewa mawili, na hata tunangojea na tuna matumaini kwamba tutajengewa mengine mawili, na hata yale mengine ambayo yanahitaji renovation, tunaamini MP atafanya hivyo na shule itarembeka na itakuwa nzuri kama shule nyingine.
Tumekuwa tukifuatilia ndio tuweze kuona kama tunaweza weka amendment kwa hiyo sheria, lakini pia kuna changamoto kwa sababu kuna sehemu nyingi sana ambazo hazina watu wengi na huwa wanapinga, lakini si jambo ati linafaa katiba ibadilishwe.
Hazina ya maendeleo ya maeneobunge ilianzishwa mwaka wa 2003 na kupitishwa kuwa sheria na bunge la tisa. Faith Ndeto, Undugu TV.